Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi maalum cha mahojiano na mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Bukumbi ambaye amepata nafasi hii hivi karibuni katika jitihada za kuendelea kuboresha taasisi za Jimbo Kuu la Mwanza, hususan taasisi za elimu. Taasisi hii ya Bukumbi Girls Secondary School hivi karibuni yamefanyika maboresho ikiwa ni pamoja na kupata mkuu wa shule mpya ambaye ni Sister Damaris. Sasa karibu ushiriki mazungumzo haya ya moja kwa moja na Sister Damaris anayekuletea matangazo haya kwa niaba ya wote. Mimi ni Alfred Mbonye kutoka idara ya habari na mawasiliano Jimbo Kuu la Mwanza. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu uweze kujitambulisha na watazamaji waweze kukutambua na kukufahamu. Wewe ni Sister nani na pengine umetokea wapi? Karibu.
Naitwa Sister Damaris Matheka wa shirika la Karmeli wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Mimi tokea Dar es Salaam, makao makuu, lakini mimi ni mwenyeji wa Kenya.
Kwanza Sister, nikupongeze kwa kuaminiwa na kupata nafasi hii ya kuongoza jahazi hili katika shule ya sekondari ya wasichana ya Bukumbi. Pengine watazamaji wangependa kufahamu umepokeaje jambo hili?
Baada ya kupata nafasi hii, kwanza kabisa nilishtuka, lakini baadaye nilifurahi kwa ajili ya hali ya hewa kuwa nzuri. Nilikuwa Dar es Salaam, ile joto ile, kwa nilifurahi kwamba nakuja kwenye hali ya hewa nzuri. Lakini pia niliona utume mkubwa uliopo mbele yangu. Kwa hiyo nakuletea kaoga kidogo, lakini bila kwa sio nguvu zangu, basi nimekuja kwa ujasiri na imani kubwa kwamba Mungu yuko na mimi na yote atatumika kadiri ya mipango yake.
Asante. Na kutokana na sinodi ya Jimbo Kuu la Mwanza, miongoni mwa maazimio ni pamoja na kuwa na taasisi za kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali. Na kwa upande wa taasisi hii lengo hasa ni kuwezesha wasichana waweze kupata elimu bora na malezi bora. Pengine unaahidi nini baada ya kupata nafasi hii ya kuongoza jahazi hili la shule ya sekondari ya wasichana ya Bukumbi?
Asante. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kuwa hapa na wasichana, kwa sababu lengo la shirika letu ni kusaidia wasichana. Na msichana ambaye kesho anatakiwa awe mtu katika jamii, atambulike katika jamii, asaidie jamii. Na lengo kubwa ya kuwa hapa na wasichana sio tu kuwafundisha ili waweze kufaulu mtihani, lakini tunawafundisha ili waweze kuwa na maadili mazuri, waweze kuwa na maisha mazuri na waweze kuwa na manufaa, wanufaishe jamii ya kesho.
Pengine yako mazuri ya watangulizi wako ikiwa ni pamoja na mahusiano bora yaliyokuwepo kati ya taasisi hii ya shule ya sekondari ya wasichana ya Bukumbi pamoja na mamlaka za serikali, lakini pia jamii ya wakazi wa hapa Bukumbi na mamlaka za elimu nchini. Utafanyaje ili kuendeleza mazuri ya watangulizi wako ikiwa ni pamoja na mambo mengine ambayo yalikuwepo yalikuwa mazuri, pengine unaahidi nini juu ya hilo?
Kwanza kabisa ni washukuru na kuwapongeza waliotangulia, walifanya makubwa. Kwa ndio taasisi sio rahisi. Basi mimi kwa neema ya Mungu niko tayari kushirikiana na uongozi mkubwa wa shule ambao ni jimbo. Niko tayari kushirikiana na mamlaka ya Tanzania ambayo ni taasisi ya serikali na wale wote ambao wako katika idara ya elimu, ili tuweze kwa pamoja tuweze kuwaongoza vizuri wasichana, kuandaa vizuri na waweze kuelimika. Kwa sababu unaweza kusoma kabisa mpaka form 6 kama hujaelimika. Kwa hiyo nia yetu ni kuwasaidia ili waweze kuwa na elimu, lakini pia waelimike katika jamii. Kwa hiyo niko tayari kushirikiana nao. Siahidi chochote, lakini namuomba Mungu anijalie neema ili niweze kutenda yote na kwa yote kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili pia ya manufaa ya shule yetu na taifa ya Tanzania kwa ujumla.
Baada ya kufika shuleni hapa, pengine walimu wenzako wamekupokeaje?
Kwa kweli nilipofika mara ya kwanza tulipokelewa vizuri kama malkia, ni kama walitupokea vizuri sana, tulikuwa na hafla ya pamoja. Kwa hiyo impression ya kwanza tuliyopata ni nzuri sana, wametupokea na watu ambao wakarimu, wametukaribisha na wako tayari kushirikiana na sisi katika kazi hii ambayo Mungu amependa tuifanye pamoja.
Baada ya kufika shuleni hapa, ukaona mazingira na miundombinu yote, ni kipi ambacho umekipenda zaidi?
Nimependa zaidi mazingira ya hapa, ni mazingira tulivu ambayo ni ya kusomea, kwa kweli matulivu sana. Kwa Mwanafunzi anayekuja hapa na nia ya kusoma ana mazingira mazuri sana ya kusoma. Mazingira ni mazuri kwa kweli, yanapendeza na yanavutia na yanakutia ile chachu ya kusoma.
Kwa kuzingatia kwamba shule hii ni ya sekondari kwa maana ya form 1 mpaka kidato cha 4, unawaambiaje wazazi wenye watoto waliohitimu darasa la saba ambao bado wanajiuliza shule bora ya kuwapeleka wasichana wao waweze kupata elimu bora na malezi bora pia? Pengine pia kama kutakuwa na nafasi za kuhamia, tumia nafasi hii basi kuwakaribisha wazazi waweze kuwaleta watoto wao katika shule hii ya sekondari ya wasichana ya Bukumbi.
Basi kwa nafasi hii nipende kuwakaribisha wazazi wote ambao wana watoto waliohitimu darasa la saba. Karibuni sana hapa Bukumbi Sekondari, mlete wasichana tuweze kuwapatia malezi bora ya kitaaluma, ya kimaadili na pia ya uchaji wa Mungu. Karibuni sana, hata kuhamia nafasi zipo. Karibuni sana, muda wote tupo kwa ajili yenu. Asante.
Ni mazungumzo maalum na Sister Damaris ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Bukumbi. Kwa niaba ya wote waliokuletea matangazo haya, mimi ni Alfred Mbonye kutoka idara ya habari na mawasiliano, Jimbo Kuu la Mwanza. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Jimbo Kuu la Mwanza ili kupata taarifa mpya zinazolihusu jimbo letu na taarifa zote zinazolihusu kanisa Katoliki ulimwenguni kote. Tutumie nafasi hii basi kuweza kuwaalika wale wazazi ambao mna watoto waliohitimu darasa la saba na wale ambao wako katika shule zingine lakini mngependa kuhamia hapa, nafasi zipo. Lakini pia wale ambao wamehitimu darasa la saba, Januari hii dirisha liko wazi, karibuni muweze kuleta watoto wenu hapa katika shule ya sekondari ya wasichana ya Bukumbi ili waweze kupata elimu bora na malezi bora. Mpaka wakati mwingine, tumsifu Yesu Kristo.